Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Ofa yoyote. Swali langu la msingi, endapo itatokea Chama anang'atuka katika kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa na usajili uliofanyika, kuna pengo lolote ambalo utaliona litaonekana?
Chama ni Chama.
Chama ni Chama na Chama atabaki kuwa Chama. Una maana gani?
Yeah. Maana yangu ni kwamba katika misimu yote ambayo amecheza Chama in full, msimu ambao amecheza in full, hakuna mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa kama yeye.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa kauli ya kwanza itasema labda inaweza sionekane pengo lake akiondoka. Kauli ya kwanza kwa sababu ya sajili mpya zilizopo, Saido Ntibazonkiza performance yake ya msimu uliopita na kila kitu. Lakini bado Chama atabaki kuwa Chama. Kwa hiyo
Kwamba kauli ya kwanza unasema pengo lake
kwa sababu utasikia labda sajili mpya zilizosajiliwa, of course, na kila usajili mpya lazima unabeba matumaini mapya.
Yeah.
Umeelewa? Kila mchezaji anaposajiliwa anabeba matumaini mapya ya watu. Kwa watu wana matumaini mapya na sajili mpya ambazo zimesajiliwa na Simba. Jumlisha kile alichokifanya Saido msimu uliopita. Hiyo ndio itakuwa kauli ya kwanza ya usoni, lakini ndani ya mitima yao wanajua kama Chama ni Chama. Na sio mashabiki tu, mpaka viongozi. Possibility ya Chama kuondoka ni ndogo sana kwa sasa hivi.
Yeah, uko sahihi.
Na sidhani kama wataruhusu hicho kitu kutokea. Of course nimemuelewa Nasri alichokuwa anasema kwamba Simba ishaonyesha wanaweza kuuza mchezaji yoyote before alifanya, lakini not this time around. Kwa sababu wanaelewa walichokipitia baada ya kumuondoa ule Chama.
Yeah.
Na wanaelewa walichokirudisha baada ya kumrudisha Chama. Kwa hiyo sasa hivi kumpoteza Chama wanajua inakuwa ni for good. Yaani hiyo ni for good. Ukimuondosha, yani Chama akiondoka sasa hivi, maana ukurasa wake na Simba ndio umeisha.
Yeah.
Utegemee kuona anarudi tena kwa mara ya pili kwa sababu ya umri, nyakati na kila kitu. Kwa wakati ule aliondoka, of course imekuwa kwa muda mfupi sana naye amerejea na ndo wameweza kupokea vitu vingi. Lakini sasa hivi akiondoka inaonekana ndio inakuwa jumla.
Sikana Saudia huko akaweka mpunga mezani.
Sio tu Saudia, unajua mimi kwanza kinachochanganya ni kitu kimoja.
Anang'atuka tu. Sio Saudia, kwa hiyo hata hapa hapa ndani tu. Ndio.
Kwa nini kunaonekana kuwa na mgogoro kwa mchezaji ambaye tayari ana mkataba? Huu mgogoro unatokana na nini?
Wewe umegundua nini hapa?
Inawezekana kuna kitu ambacho watu wengi hatukifahamu.
Yeah.
Hapapaswi kuwa na mgogoro kwa mchezaji ambaye ana mkataba. Yaani mgogoro wake unatokea wapi? Unless ni same situation ina apply kwa mtu kama Fiston.
Yeah.
Si ana mkataba mwaka mmoja, lakini kwa nini anahusishwa na kuondoka?
Yeah.
Ni kutokana na performance yake ya msimu uliopita na offers ambazo zimekuja. Lakini sasa sioni kama ni kitu ambacho kina apply sana kwa Chama. Umeelewa?
Unajua hoja yako na kuelewa. Unajua issue imekuwa gumzo
Kwa sababu hajaenda pre-season.
hilo ni mojawapo la kwanza, lakini la pili, wewe wakati hizi taarifa unazisikia haukupata mshtuko? Na kwa nini zimekuwa na uvumi mkubwa sana? Yani hoja iko hapo yani. Kwa nini imegonga vichwa, watu wamekuwa na wasiwasi, mashabiki wa Simba, na wasiwasi huo umekuja kwa sababu hivi sasa ni kipindi cha dirisha la usajili.
Yani mimi swali langu liko pale pale kwa watu wote, ambalo ni sawa, ambalo yani ninavyolisema na watu nao watajiuliza hicho hicho ambacho mimi najiuliza.
Hakuna mgogoro. Ndio. Ndio.
Yaani kwa nini kumekuwa na minong'ono kwa mtu ambaye bado ana mkataba?
Sasa Job, minong'ono haiwezi kuwepo kama mchezaji hana mkataba. Kwa ajili mchezaji hana mkataba, si kila mtu anajua huyu ataondoka tu.
Yani for example ninachotaka
Minong'ono ili iwepo lazima mkataba uwepo.
Mi nadhani kilichokuza zaidi issue ni baada ya hata Chama mwenyewe kureplay ule ujumbe wa CEO wa zamani wa Simba,
kukizungumzia
Yeah.
Barbara Gonzalez.
Ndio.
Pale yalizalishwa maswali mengi sana, kwa sababu ukiusoma ule ujumbe jinsi ambavyo ulikuwa unazungumza mwenyewe utaanza kujiuliza kweli mchezaji ana furaha au kuna kitu hakiko sawa.
ujumbe unasemaje?
Ujumbe, ngoja nikutafutie hapa.
Okay.
Yeah.
Yani Nasri nakuelewa. Yani unajua sisi tulivyozoea huku kwenye soko letu. Yani mchezaji kama ndo alikuwa anamaliza mkataba wake, umeelewa, sijui anaenda kuwa free.
Pale ndo tunajua kunakuwa na mvutano, yani kwamba bwana ataongeza au ataondoka, unajua zile. Lakini kwa mchezaji ambaye tayari ana mkataba, yani una uhakika kabisa makali bado yako kwa club. Kwa sababu no matter offer itakayokuja, club inaweza kasema hatuuzi, bora uondoke kule msimu unaofuata, si ndio?
Jobu uko sahihi sana. Ni kweli ana mkataba wa mwaka mmoja. Kwa nini?
Kunaonekana kuna mgogoro hapo.
Okay, sawa. Sawa. Mgogoro gani? Wewe unaujua?
Yani mimi hisia yangu
Mimi ngoja nikwambie, unajua wakati mwingine jambo linapotokea unajaribu kuchimba huku na kule. Kwa mtu ambaye amenipa data mbili tatu ni kwamba CEO aliyepita wa Simba walikubaliana na Chama kwamba msimu unapomalizika basi kunakuwa na nyongeza, yani watu wanakaa mezani tena kuzungumza masuala ya mkataba na masuala maslahi kwa ujumla
Chama.
kwa hapo CEO alikuwa anazungumza kwa niaba ya club.
wa wakati huo. Sasa hivi sasa hayupo,
Si ndio? Yani ndo nazungumzia kwa wakati huo, yani maana yake CEO alikuwa anazungumza kwa niaba ya club.
umeelewa? Na Chama alionekana mitaa ya Lumumba kule kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again. Unajua watu kule umeona. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatajwa ni hivyo kwenda kuweka mazungumzo. Na sioni kwamba ni jambo la ajabu sana kwenda kukaa na kiongozi wako
Na
Yes, yani
katika kuboresha maslahi ama kuongeza
ujumbe
ndo hoja yangu.
mkataba mwingine.
Yani mimi hiyo ndo ilikuwa hoja yangu kwamba subiri utarudi kwenye ujumbe.
Jojobo, ujumbe huu hapa
Ndio.
Hoja yangu mimi ndo ilikuwa hapo kwamba sioni sababu ya watu kuwa na taharuki kwa mchezaji ambaye tayari ana mkataba.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kwamba labda anachokizungumza baina ya wao ni kama labda hicho ambacho anazungumza ambacho mimi sikuwa na taarifa nacho, kwamba labda kulikuwa na makubaliano ambayo yaliwekeana ya kuboresheana maslahi wakati fulani utakapokuwa umefikia.
Ndio. Yeah. Yeah, yes. Yeah, yeah. Yeah.
Kwa mimi mtazamo wangu, ili saga au hii sakata la Chama bado halijanishtua kunigusa katika mahala kuona kwamba kuna conflict. Sijui kama unanielewa. Bado naona kama ni zile tu kelele za kawaida hype ambazo zinakuwa zinaendelea tu wakati wa usajili, lakini sijaona kama imefikia kwenye stage ambayo watu wanapaswa kuwa na taharuki nalo yani.
Ndio. Ndio. Unajua taharuki inakuja kulingana na umuhimu wa mchezaji wenyewe. Unajua hata issue ya Fiston Mayele, sio kwamba kuna mgogoro, sio kwamba kuna taharuki, lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga hivi sasa wapo njia panda. Ukiangalia asilimia kubwa wanatamani Fiston Mayele abaki.
Sasa kwa nini swala la, ndio maana nikakwambia, ndio maana wakati nazungumza mwanzo nikataja mfanano wa Mayele kwamba wote wamebakisha mkataba mwaka mmoja mmoja.
Umeona hicho kitu? Ndio. Yeah.
Lakini kwa nini unakuwa unalielewa sakata la pressure ya Mayele? Kwa sababu performance yake ya msimu uliopita, mafanikio ya club msimu uliopita, na yeye namna gani alivyokuwa muhimili kwenye hayo mafanikio, nafasi anayocheza na namna ambavyo inatafutwa na vilabu vingine vikubwa barani Afrika, una expect lazima kuna watu watakuja kuweka hizo offers.
Ndio. Ndio. Yeah.
Umeelewa? Kitu ambacho kipo, lakini sidhani kwamba tayari kuna hizo offers labda kwa Chama na, yani kama Simba ingekuwa, sijasema hakuperform, nielewe.
kwamba Chama msimu uliopita kuperform.
Mafanikio ya Simba msimu ulio, I mean mafanikio ya Yanga msimu uliopita yangekuwa ya Simba, of course lazima watu wangehamia kwa Chama. Sio kama wananielewa vizuri. Yaani vilabu vikubwa sasa hivi navyo Afrika vikiwa vinaangalia, kwanza vinaanza kuangalia ni timu gani ilipata mafanikio last season, si ndio? Alafu nani alikuwa starman wa mafanikio wa hiyo timu kwa wakati uliopita, kwa huo msimu. Ndio target ya kwanza inakuwa inaanza hivyo.
Lakini pia Jojobu, performance ya Chama kwenye mechi ya Horoya tu inaweza.
Chama msimu wa nyuma yake